Tofauti na bilioni 1.8 ya Kitanzania ambayo imetumika kumshusha mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu ya nchini South Africa. Hapa namzungumzia Peter Shalulile Shashaman, nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns, ambapo ameitumikia kwa mafanikio katika klabu hiyo. Kuna mengi ambayo yanaendelea mpaka dili hilo kukamilika. Ni mambo gani hayo? Katika meza ya uchambuzi wa Data Sports nikiwa na Florence Renatus, tutaenda kuyazungumza na kuyaangazia nini ambacho kilikuwa nyuma ya usajili huo, wapi ambapo Young Africans wamepatia katika kuinasa sahini ya nyota huyu tishio ambaye amewahi kucheza katika bara hili la Afrika katika kilabu ambacho kinabeba mataji makubwa ya CAF Champions League mara mbili pamoja na African Football League. Lakini kabla tujaenda kuzungumza kile ambacho kipo nyuma ya dili hilo, nikuambie tu kwamba wakati huu ambao unahitaji internet yenye kasi ya 5G, nikwambie tu Yas hawa wanakupa ruta zenye kasi ya 5G kwa shilingi 250,000 tu ya Kitanzania. Utaweza kumuona Peter Shalulile Shashaman akitetema katika nyavu za wapinzani. Wapigie au tupigie kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini. Pia hizo ruta za Yas za 5G hazikuachi hivi hivi tu, zinakupa nafasi ya kuunganisha watu 30 kwa muda mmoja na ukatumia bila kukwama kwama. Kasi yake ya internet ni kama kasi ya Peter Shalulile Shashaman akienda kuzifumania nyavu za wapinzani. Florence Renatus, umesikia kwanza taarifa njema kutoka Yas nikiifananisha na Peter Shalulile kwenye kasi yao wakiwa uwanjani
Ya, kasi ya Peter Shalulile akiwa anaenda kushambulia kama vile Yas.
inavyotiririka.
Sasa bahati nzuri Yas walirahisisha kwamba bwana, hizi product inawezekana watu kuzipata ni ikawa ni changamoto, basi tumezileta kwenu Data Sports sababu mnafuatiliwa na watu wengi, basi iwe rahisi mtu kuweza kuzipata. Kwa hiyo ni router ambazo zipo kwetu, zipo za kutosha.
Yeah.
Watu wanazidi kumiminika na kununua. Kwa hiyo tunasema kuna namna ukitaka ugumu wa maisha, kuna namna ugumu wa maisha mwingine unaweza kuwa unautengeneza wewe mwenyewe. Tayari kuna watu wanashakurahisishia wepesi wa maisha. Kwa hiyo kuna namna pia unaweza kuwa unautafuta ugumu wa maisha. Kwa hiyo Yas walishaona turahisishe kwenye swala la internet. Kwa router safi za Yas 250,000 zipo kwetu, mtu akitutafuta kupitia namba za simu nampatia vizuri tu na mahitaji mengine mengi.
Basi usisubiri sana, fika Ubungo External ambapo Data Sports tunapatikana, au tupigie kupitia nambari unazoziona hapo chini kama alivyosema Florence Renatus, ili uweze kujipatia ruta zenye kasi ya 5G. Sio kasi tu, ni kasi ya 5G. Basi baada ya kukupa taarifa njema na bora hiyo ambayo kwa Data Sports ambayo tunalishirikiana na Yas kukuleta internet yenye kasi, Florence Renatus, Peter Shalulile Shashaman, mfungaji bora wa muda wote katika ligi kuu nchini South Africa, mabao 107, akimpita Siyabonga Nomvete ambaye yeye alikuwa anashikilia rekodi hii ya kufunga mabao mengi katika ligi kuu ya PSL. Young Africans wamekamilisha usajili wake. Inatajwa hii ni big profile player, what a player, ametua Jangwani.
Yeah, Peter Shalulile Shashamani, umesahau kitu kimoja. Ndiye ndo mfungaji bora wa kombe la FA pale nchini Afrika Kusini pia.
Yeah.
Mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Kusini kufikisha jumla magoli 20 kwenye michuano ya CAF Champions League.
Ndio.
Ndio mfungaji bora pia wa ligi wa timu ya taifa ya Namibia.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye profile yake imeshiba kweli kweli. Yaani ukiitazama hivi profile ya Peter Shalulile imeshiba kweli kweli, and I was not surprised kumuona ametambulishwa na kikosi cha Young Africans kwa sababu pia ya mwalimu aliyopo kwenye kikosi cha Young Africans Manqoba Mngqithi ndiye aliyekuwa kocha wake mkuu wa kikosi hicho, ambako Manqoba alichukua nafasi ya kocha Pitso Mosimane, kocha Rulani Mokwena baada ya kuachana na kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini mambo hayakuwa mazuri, watu hawakuwa satisfied na performance yake.
Yeah.
Baadaye akaja Miguel Cardoso, tactician kutokea kule nchini Ureno. Baada ya Miguel Cardoso kukabidhiwa timu, aliendelea na kikosi kile kile, lakini kama unavyofahamu kwamba kila mwalimu ana aina yake ya kiuchezaji, ana mfumo wake ambao unawahitaji wachezaji baadhi kwenye timu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuweza kupata nafasi Peter Shalulile baada ya msimu wa 25-26 kuanza. Unajua Miguel Cardoso kakabidhiwa 24-25 wakati ambao msimu unaendelea, na hakuwa na nafasi ya kusajili wachezaji.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo aliendeleza kile kile kikosi ambacho alikikuta cha Rulani Mokwena na kocha Manqoba. Baadaye sasa akaamua kutafuta wachezaji wake ambao yeye alikuwa anaona wanaweza kufiti vizuri kwenye mfumo wake, ikiwemo Brian Leon Mkolombia huyu pamoja na mmoja huyu Mateus,
Yeah. Asa Sales.
hapana, kuna mmoja anaitwa Mateus nani, alafu nilikuwa namkumbuka vizuri, nimemsahau. Ni wachezaji ambao aliwaingiza kwenye kikosi chake, ila Brian Leon ndo ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Peter Shalulile. Kwa hiyo Peter Shalulile 25 26 hakuwa na performance nzuri, sio kwa sababu ameshuka kiwango, lakini ni kwa sababu ya kocha mpya kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns hakumpa nafasi ya kucheza. Kufikia hatua ya kumpa hadi dakika 10, dakika 8, ilikuwa ni moja nyakati ambayo haikuwa tena nzuri kwa Peter Shalulile, na ni kama alikuwa anaonyesha mlango wa kutokea kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni tactical issue ndizo ambazo zimemuondoa Mamelodi Sundowns, si unanielewa vizuri? Na ndio hizo tactical issue ambazo zinamleta kwenye kikosi cha Yanga Sports Club, lakini pia na issue zingine za experience tutazizungumza vizuri.
Ndio.
Na sababu ya Miguel Cardoso ni mkocha ambaye anapenda namba 9 ambaye sio anaweza kucheza kama kiungo, tofauti na Peter Shalulile. Of course anaweza akalink up vizuri kama washambuliaji wengine wanavyofanya, anaweza akamove vizuri diagonal, vertical, horizontal kama washambuliaji wengine wanavyofanya, lakini Miguel Cardoso yeye anapenda mchezaji ambaye utatoka kule utakuja kukaa hapa chini, utaungana na kina Marcelo Allende, uweze makina Teboho Mokoena, yani mcheze kama kiungo, si unanielewa vizuri? Tofauti na yeye. Kwa hiyo wanatofautiana kitu kidogo tu, Brian Leon pamoja na Peter Shalulile. Kwa maana Peter Shalulile anaweza akalinki vizuri, lakini akisha linki anakimbia, anaenda katika eneo la mbele, pembeni, katikati au vyovyote atakavyokuwa. Lakini Miguel Cardoso alikuwa anahitaji na mikimbio yake mara nyingi huwa anaifanya blind side, tunasema blind side area, yani maeneo ambayo anaamini hamna mpinzani ambaye anaweza kuniona. Ndio tabia ya Peter Shalulile na ndio magoli mengi ambayo amekuwa akiyafunga. Kwa hiyo yeye Miguel Cardoso anataka mshambuliaji ambaye utalink, yani utabaki pale pale katikati kwa ajili ya kutengeneza wingi wa eneo la kiungo kabla ya kwenda kumwattack mpinzani. Kwa hiyo ni mfumo ambao ulimtoa Peter Shalulile kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns na kujikuta anapata nafasi ndogo, lakini anakuja kwenye kikosi cha Young Africans. Pengine ndio story ambako inapaswa ianzie, si ndio? Maana kwambia issue za kimbinu zimemtoa kwenye kikosi cha Mamelodi, lakini ndio hizo issue za kimbinu zinamleta Yanga kujumlisha na jambo lingine la msingi ambalo ni experience.
Yeah.
Watu wanaweza kuzungumza kuhusiana na age ya Peter Shalulile, 32 years, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini mimi nafuatilia mpira na sio kwamba naujua wote, lakini naendelea kujifunza zaidi na zaidi. Wewe mwenyewe unaona kila siku.
Yeah.
Kaa chini namtafuta kocha fulani, kocha fulani. Mimi nikisikiliza baadhi ya makocha ambao nimekuwa nikiwafuatilia, Mikel Arteta, kina huyu Carlo Ancelotti, Jose Mourinho, Diego Simeone na makocha wengine wote wakubwa duniani, huwa wanasema ya kwamba age is just a number, performance is what matters. Yaani kocha anapokuwa anamsajili mchezaji, kuna muda haangalii umri wa mchezaji, ila anaangalia output ya yule mtu kwenye timu.
Yeah.
Nikikusajili wewe Bakari Kasimu kuja kwenye kikosi cha Data Sports, ninachokizingatia mimi sio kwamba una umri wa miaka mingapi, ni nini ambacho wewe Bakari unaweza ukakiongeza kwenye timu yetu ya Data Sports TV. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani nini ambacho unaweza ukakiongeza? Unaweza ukaongeza magoli, unaweza ukaongeza assist, unaweza ukaongeza nini? Experience, si ndio?
Yeah.
Kuna player ambaye anaweza akasajiliwa, hawezi kufunga, hawezi kuassist, lakini ile experience yake ndio ambayo inafanyaje? Inahitajika kwenye timu. For instance, si tulimsajili Jorginho Arsenal kipindi ambacho Arsenal inajijenga, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani wakati ambao tunaitengeneza timu tunasajili mchezaji mwenye umri wa miaka 31. What a surprise kwa baadhi ya watu. Lakini nilivyomfuatilia Mikel Arteta alisema nilihitaji kupata mtu ambaye tayari kashashinda makombe makubwa, mtu ambaye anaweza akaja kuongeza experience kwenye timu yangu ya Arsenal na akaakti kama kiongozi kwa hawa vijana ambao nina watengeneza sasa hivi. Si unanielewa? Na wakati msimu unaendelea, Arteta alisubutu kusema, mimi nafuatilia vizuri timu yangu.
Ndio.
Arteta alisubutu kusema anampenda sana Jorginho kwa sababu kuna muda ana act kama extra manager pale kwenye kiwanja. Si unaelewa?
Yeah.
Maana yake ni jambo ambalo linamsaidia kumpunguzia majukumu na kuwakumbusha teammates wake. Kwa hiyo unafuatilia unasema okay fine. Kumbe Jorginho hakusajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Chelsea kuja Arsenal kwa sababu ya assist au kufunga magoli. Kumbe alisajiliwa kwa sababu ya experience ambayo Jorginho anaweza kuiongeza kwenye kikosi cha Arsenal. Kwa Mikel Arteta hakuzingatia umri wa Jorginho miaka 31, ila alizingatia nini ambacho Jorginho anaweza kukiongeza kwenye kikosi cha Arsenal. For instance pia juzi kati, mimi sipendi kuzicompare, lakini juzi kati Clatous Chota Chama anatoka Singida Black Stars Anaenda Simba Sports Club.
Yeah.
Before hapo alikuwa Yanga Sports Club, hakupata nafasi kubwa sana ya kucheza chini ya kocha Miguel Gamondi, one of the best coach ambaye mimi nilimpenda kwa sababu zilikuwa ni nyakati ambazo nitamani nione huyu kocha anaenda kufanya nini kuwepo kwa wachezaji ambao wana majina makubwa na uwezo mkubwa, lakini alithibitisha kwamba yeye tayari alikuwa ameshatengeneza timu yake, kwa huyu anabidi asubiri.
Ndio.
Alikuwa ni Clatous Chota Chama, anatoka Yanga anaenda Singida, watu wanaona ndio Chama anaenda kufanyaje, kupotea hivyo, si ndio?
Ndio.
Anatoka Singida, Simba wanasema tunamuomba huyu mchezaji kwenye timu yetu. Sawa, miaka 35. Nani ambaye alikuja kuzungumza tena kuhusiana na umri wa Chama? Badala yake kila mmoja alikuja kuzungumza kuhusiana na performance ya Clatous Chota Chama. Kila mtu alikuwa ameshasahau. Hapa katikati tulitaka hadi kushikiana mapanga, kwa nini Chama hakupewa nani tuzo ya mfungaji bora wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, si unanielewa?
Ligi kuu wa mwezi, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulishasahau kwamba Chama ana miaka 35, but we are all talking about performance ya Clatous Chota Chama pale uwanjani. Steven Barker ndicho alichokuwa anakihitaji. Kwa hiyo Barker hakumchukua Chama kwa kuangalia na miaka 34 au 35, ila Barker alimchukua Chama kwa kuangalia ni mchezaji ambaye anaweza kurahisisha utengenezaji wa mashambulizi kwenye kikosi cha Simba, na ndicho ambacho Chama alienda kufanya. Total performance nzuri katika eneo la Simba Sports Club, assist pamoja na magoli, si unanielewa vizuri?
Yeah.
Zlatan Ibrahimovic anatoka PSG, umri wa miaka 34, anaenda kwenye ligi yenye intensity inayohitaji ushindani wa kinguvu, ligi kuu ya nchini Uingereza, akiwa na miaka 34.
Yeah.
Kila mtu anasema huyu mzee kashaanza kuchanganyikiwa. First season yake mchango wa magoli 28 katika mashindano yote ambayo Manchester United wanashiriki, ikiwemo pia kutoa na baadhi ya mataji. Magoli 17 anafunga kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza. Anashikilia rekodi ya mchezaji ambaye umri wake umeenda kufunga magoli mengi ndani ya msimu huu mmoja. Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah, nakupata.
Kwa hiyo inawezekana pia Peter Shalulile anakuja kwenye kikosi cha Young Africans nikiwa naamini ya kwamba ni usajili ambao kocha Manqoba Mngqithi ndiye ambaye alikuwa ana uhitaji kwenye timu yake. Anaweza kufunga, anaweza kuassist, anaweza kuongeza experience kwenye kikosi cha Yanga kuelekea kampeni yao ya 26 27 hasa kwenye michuano ya CAF Champions League. Utamwambia nini Shalulile kuhusiana na CAF Champions League? Kashacheza na Al Ahly, kashacheza sio na Esperance, sio kashacheza na wale majiant wote ambao unawajua wamelitawala soka la Afrika, yeye kashacheza nao. Ana CAF Champions League mbili kwenye nani yake, kwenye kabati yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuja kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuongeza experience, kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kutengeneza magoli kwenye kikosi cha kocha Manqoba Mngqithi. Na kama kuna watu hawaja notice, wanapaswa kunotice ya kwamba Young Africans anahitaji kufanya vizuri kwenye CAF Champions League. Kocha wao Manqoba, siku ambayo anatambulishwa na kikosi cha Yanga, alisema moja ya sababu iliyomvutia yeye kujiunga na Yanga Sports Club ni kwa sababu anataka kurejea kwenye michuano ya CAF Champions League, kuangalia nini ambacho anaweza kukifanya na kusajili wachezaji bora ambao wataweza kumsaidia katika hiyo kampeni.
Yeah.
Baadaye tunamwona anasajiliwa mchezaji kutoka Saudi Arabia, Sheikh Ibrahim Toure, ambaye katika andiko lake na yeye anaandika the same issue kwamba kucompete vizuri katika michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kufikia pale unaona hii CAF Champions League ya 26 27 kwa Young Africans si jambo tena la rais au kocha au mchezaji mmoja mmoja au kikundi cha watu wachache. Hii ni lengo la timu nzima ya kikosi cha Young Africans. Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Na ndio maana player kama huyo anatoka Saudi anakuambia nipo hapa pia kwa ajili ya kushindana vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League. Na baadaye sasa ndo tunaona players ambao wanasajiliwa kuja kuwa support au kuweza kuisaidia timu kucompete kwenye hiyo CAF Champions League ambayo ni lengo kuu mojawapo la kocha mkuu mpya wa hii timu.
Florence, umeongea kwa kipana na uzuri zaidi, umewapa watazamaji wa Data Sports kile ambacho walikuwa hawakijui nyuma ya dili la Peter Shalulile. Sasa Florence, kwa historia ya mpira wa miguu wa Tanzania, kwa ufuatiliaji wangu mkubwa na mzuri ambao nimekuwa nikiufanya kila mara, Peter Shalulile Shashaman huyu ndio mchezaji mwenye CV kubwa kuwahi kusajiliwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiangalia kile ambacho amekiachieve huku alipotoka, anakuja kwetu ni kama anakuja kuweka rekodi ya kwamba huu ni usajili bora ambao umefanywa na Yanga na kama nchi kwenye engo ya mpira wa miguu. Hii inatosha kumfanya rais wa Young Africans pamoja na mfadhili na mwekezaji GSM kuwa kwenye vitabu vya historia ya klabu ya Yanga, kwa maana Wao wamewezesha Yanga kucheza robo finali baada ya miaka 25, wamecheza finali ya CAF Confederation Cup na hivi sasa wamemshusha Shashaman. Bilioni 1.8 imetajwa humu ndani.
Hamna kitu kibaya duniani. Ukiwa kama mwanadamu unapaswa kuweza kukiepuka sana. Kuwa yule yule wa siku kadhaa zilizopita. Hiyo ni moja ya kitu kibaya sana. Yaani wiki mbili zilizopita na leo hivi Bakari ni yule yule, ama ambacho kimeongezeka sio maarifa, sio kipa. Yaani hakuna chochote ambacho kimebadilika kwa Bakari, ni yule yule Bakari. Ni moja ya jambo hatari sana. Tulikuwa zamani tunasajili wachezaji wa milioni 5, milioni 6, sawa, milioni 8, milioni 9, milioni 10. Players ambao wanakuja kwenye ligi yetu kumaliza labda wakati wao.
Mpira wao.
Si unanielewa? Players wa bei rahisi. Lakini lazima tubadilike, si ndio? Yaani lazima tutoke huko, tufike hatua sasa tuanze kusajili wachezaji wenye bei mbaya, sawa, ambao wengine wanaogopa kuwasajili na sisi tuwalete kwenye ligi yetu. Zamani tulikuwa tunasajili wachezaji kutoka mataifa ya Zambia, si ndio? Baadaye tukatoka sijui tukaenda Congo, si unanielewa? Baadaye tumetoka sasa tuko South. Just look kwenye usajili, asilimia kubwa ya wachezaji waliosajiliwa Simba na Young Africans wametoka huku chini, si ndio?
South Africa.
Labda pengine ni kutokana na ushawishi wa makocha wawili ambao nao pia wanatoka wapi? South Africa, si ndio?
South Africa.
Tunaamini baada ya miaka kadhaa tutatoka South tutaenda kule juu kaskazini, tuambie Al Ahly tunamtaka mchezaji fulani, Zamalek tunamhitaji fulani, Wydad, Raja, sijui USM aje tunamtaka mchezaji fulani, na sio nyie kuchukua wachezaji tena kutoka kwetu.
Kwetu.
Huko ndio kugrow, si unaelewa? Kwa hiyo tunajivunia, sawa, kama watu wa mpira kuona tumefikia hatua kuna klabu ipo Tanzania yenye uwezo wa kusajili mchezaji kwa bei ambayo umeizungumza ya kwamba bilioni 1 sijui pointi nukta nane ya Kitanzania kama ambavyo wao wamesema kwamba tumefikia hiyo hatua ya kusajili wachezaji kama hao kwenye timu zetu.
Nukta nane ya Kitanzania.
Simba kesho utamuona anafanya, utakuja kumsikia Azam pia anafanya. Bahati nzuri ni kwamba kitu kinachofanywa na Simba hakichukui muda, utaona Young Africans nao pia pengine wanakikopi kama ni kitu kizuri. Kinachofanywa na Yanga hakichukui muda, utaona nani Simba Sports Club wanakikopi kama ni kitu kizuri. Kwa hiyo una expect kusema inawezekana siku kadhaa zijazo kuna siku nao pia Simba huenda wakasajili mchezaji mwenye bei mbaya, si unanielewa? Lakini Young Africans kwa sababu wamefikia hatua hii, unatarajia kusema kama wamesajili mchezaji wa bilioni 1.8, baada ya miaka usiku kadhaa Young Africans huenda wakasajili mpaka mchezaji wa bilioni 2, baada ya miaka bilioni 3. Kwa hiyo inawezekana tukaja tukafika 2045, Mwenyezi Mungu akitujalia 46 40 ngapi, tukazungumza usajili wa bilioni tena sio story kubwa kwenye timu zetu za Tanzania, si unanielewa? Pengine bilioni 20, 20 na ngapi ndio usajili, inawezekana tukawa tunasema huu ni usajili mkubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho nasema hii ni issue nzuri, kwa sababu hatutakiwi tena kuwa vile vile wa miaka kadhaa ambayo imepita kwamba sisi tukikosa mchezaji wa milioni 500 basi tunakaa zetu pembeni. Hapana, soko linafanyaje?
Nakuwa.
Linabadilika. Mchezaji mwenye bei, mchezaji ambaye ana performance nzuri hauwezi ukampata kwa milioni 200, 300. Mchezaji ambaye utampata kwa bei ya juu sana. Angalia bei ya Jean Claude Girimugisha, performance yake, experience yake pia kwenye soka, japokuwa na umri mdogo, hasa kwenye michuano ya kimataifa, mtu hawezi kukupa kwa milioni 300, 400, 500.
500.
Lazima ujue kwamba wachezaji yoyote bora duniani ambaye unamtaka kwa sasa hivi ni lazima utahitajika kutoa kiasi kingi cha fedha.
Bwana huyo ni Florence Renatus, mchambuzi ambaye tunaye hapa ndani ya Data Sports, pia na ni mtangazaji pia wa vipindi vya michezo, akisema kwamba ogopa kuwa mtu yule yule, lazima ubadilike ili uweze kushindana katika michuano ya kimataifa. Unahitaji wachezaji bora na nyota ambao tayari wameshaonyesha level yao katika daraja kubwa zaidi. Nipo hapa kuthibitisha Peter Shalulile Shashaman atakuwepo kwenye NBC Premier League msimu wa 26 kwa 27 akiwatumikia machampioni watetezi au defending champion, mabingwa Young Africans, ambao hawa malengo yao kwa kauli ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akisema kwamba lengo la Young Africans ni kucheza hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Hii ni big statement, big player, big, big profile, wakisema kwamba what a player season 2.
Peter Shalulile Shashaman ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi ni Bakar Kasim, kama nilivyosema nilikuwa na Florence Lenatus ambaye tumekuletea kile ambacho kilikuwa nyuma ya dili hilo. Zaidi ya bilioni 1.8 imetumika kumshusha Shashaman katika ardhi ya Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata ndani ya Data Sports. Nyuma ya kamera ni Mr. Paco pamoja na Alpha. Mpaka wakati mwingine.